Unazungumziaje kwanza upokeo wa T-juction ukizingatia ni movie ambayo imeweza kuibua waigizaji wachanga?
Mapokeo ya T-juction ni makubwa sana, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nategemea ingepokea, kwa sababu kwanza nilipata taarifa imechaguliwa kuonyesha katika ufunguzi wa tamasha la Zifu. Hicho pia ni kitu kikubwa. Waliipokea Zifu, wakaikubali, wakasema tutaionyesha katika ufunguzi. Mara ya pili Mheshimiwa Rais mstaafu pia akaipokea, akatupongeza. Alitushika mikono tukapiga na picha, lakini ni kitu kikubwa kwetu. Na sasa hivi pia naamini itapokelewa zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu tushapokea comment kutoka kule Zanzibar nyingi sana za kutupongeza na kutuhamasisha zaidi. Kwa hiyo naamini pia Dar es Salaam itakuwa ni zaidi ya Zanzibar.
Kuna waigizaji wengi wachanga na wa kike na wazuri katika sekta ya filamu. Nani unamhofia kwanza?
Niseme hakuna ambaye namhofia. Labda niseme kwamba wao wana uzoefu katika tasnia kuliko mimi hapa ambaye ndo nimeingia na hii ni filamu yangu ya kwanza kutoka. Labda hicho ndio niseme nachohofia, lakini katika uigizaji na vitu vingine naamini kila mtu atakuwa na kitu chake cha kitofauti. Kwa hiyo hakuna ambacho nahofia.
T-juction ndio imetokuwa ni filamu ambayo imekufungulia njia katika mafanikio ya filamu, si ndio?
Ndio.
Mpaka sasa ushawahi kupata comment kutoka kwa waandaaji wa filamu wengine hapa nchini Tanzania waweze kukushirikisha katika filamu zao?
Kuna wapo
Kama
siwezi kuwataja kwa sababu walionana na uongozi wakasema kwamba wataongea na cast nzima wote ya T-juction, ila siwezi nikawataja hapa, lakini naamini kwa sababu wengine bado sijaonana nao, maana mimi niliwahi kuondoka Zanzibar. Wakija Dar es Salaam kuangalia, naamini nitapata vitu vingine vizuri zaidi.